Yes, bana, hii ni Vconnect Challenge na bado niko hapa na vijana wenzangu, tunaendelea kuchallengeana kuhusiana na life na maisha ambayo yanatuhusu sisi kama vijana. Na hapa niko na warembo kibao, warembo mob. Mambo zenu jamani? Wazima kabisa eh? Okay, mimi nina maswali yangu marahisi tu sana, nataka tuchallengeane sisi kama vijana. Swali langu linasema hivi, kati ya mwanaume mwenye mapenzi ya dhati na mwanaume mwenye pesa, wewe unamchagua nani? Haya, twende kazi.
Mungu wangu. Bwana kaswali chako kama cha mtego vile.
Mwana, unaachika.
Hapo.
Mwanaume mwenye hela, mwanaume mwenye mapenzi ya dhati.
Unaachika.
Kwa majina anaitwa Mwanahamisi Ali. Kwa upande wangu mimi, mimi tu niseme ukweli, mimi napenda hela. Mimi napenda hela bana. Kwa mimi nitachagua mwenye hela. Au mapenzi haya, hela yako ndio itafanya yani niwe na mapenzi. Ila kama huna hela hapo, masuala jingine kabisa. Mzazi wangu akiwa na hela nitamvumilia, ila mwanaume ambaye hana hela siwezi mvumilia.
Okay. Wanaume tunasikilizana vizuri eh? Tuko hapa na tutapata majibu. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza na kawigi kako mwenyewe.
Asante.
Unaitwa nani?
Catherine Jafari.
Okay, mwanaume mwenye mapenzi na mwanaume ambaye anakupa muda tuseme au anakupa hela maokoto, wewe unamchagua nani na kwa nini?
Cha kwanza mwanaume anayenipa muda na pesa, huyo ndo nitakayemchagua kwa kweli. Kwa sababu umesema mwanaume anakuwa ananipa muda, ina maana kwenye muda kuna mambo mengi. Kwa hiyo nitamchagua mwanaume anayenipa muda na pesa.
Ehe, shoga yangu. Maarufu ambao wanaume wanatumiaga kutudanganya wadada, hasa ambao tuko chuo.
Kwa majina naitwa Hadija Amiri. Uongo ambao anatumia wanaume kuwadanganya wanawake pale unapomuomba hela, anakwambia sikilizia, kuna mchongo nasikilizia. Yaani hapo juu umepigwa. Hamna hela. Akamwambia mchongo nausikilizia mpaka baadaye mida mida. Hapo anapotea.
Haya, asante sana. Bana, hii ni Vconnect Challenge. Majibu yanatoka live kabisa. Yaani watu wanapasua sio poa. Mimi naitwa Great Eva, please endelea kubaki na mimi. Bado maswali yangu ni mengi sana na watu bado ni wengi sana. So please stay with us. Hii ni Vibez News.